Baba Mtakatifu, Mungu wangu aliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Baba kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako. Sante kwa ajili ya Ijumaa hii njema ambayo Bwana umenikutanisha pamoja na msikilizaji wangu huyu. Ninaomba neema yako Baba ikapate kutuatamia asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza neno lako la uzima. Ujumbe huu wa neema na ujumbe wako wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu, ambao Baba unataka ukazungumze na msikilizaji wangu huyu. Ninaomba Jehova, wema na fadhili zako Mungu zikapate kuwa pamoja nasi. Naomba Mungu katufungue ufahamu wetu ili Bwana tukaweze kuelewa na maandiko ambayo Baba unataka kwenda kusema nasi. Yehova, ninakusihi sana neema yako isitupungukie. Kama ulivyowafungua wanafunzi wako Bwana Yesu wakaweza kuelewa na maandiko, nami ninakuomba Mungu tufumbue fahamu zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Lakini ninamkemea yule adui ambaye siku zote huwa haachi kuzifunga akili za wanadamu wasiweze kupokea ujumbe wa neema wa neno lako. Katika jina la Yesu ninampinga adui huyo, ninawapinga wachawi wote ambao wanazuia neema ya ufahamu kwenye akili za wanadamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote adui alipojificha, kwa jina la Yesu ninampinga, ninamkemea, ninamwamuru kuachia watu hawa katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, napenda kumshukuru Mungu kwa kweli kwa kutupa neema Ijumaa hii ya leo tukaweze kujifunza neno lake, lakini pia tukaweze kuomba, tukaweze kutafakari ukuu wake katika maisha yetu. Nami kabla sijasema ujumbe wa neno la kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, ningependa niwakumbushe watu wa Nachingwea kwamba tutakuwa na semina ya neno la Mungu, semina isiyobagua dhehebu, isiyobagua dini, kwa siku ya Ijumaa ya wiki ijayo, Jumamosi na Jumapili, tarehe 13 mpaka tarehe 15. Ni wiki ijayo tu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Napenda nikukaribishe msikilizaji wangu ambaye uko maeneo ya Nachingwea, lakini pia wewe ambaye hauko Nachingwea lakini una ndugu yako ambaye yuko Nachingwea, hebu mjulishe kwa habari ya semina hii kwamba tutaenda kuwa na semina wiki ijayo, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ijumaa na Jumamosi semina itaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12. Hatutakuwa na muda wa kupoteza. Lakini Jumapili semina itakuwa asubuhi kwenye ibada yetu saa 2:30, itaanza saa 2:30. Na jioni hatutakuwa na semina, lakini tutakuwa na darasa maalumu kwa ajili ya waombaji. Hili ni darasa maalumu ambalo Mungu amenipa ujumbe maalumu kwa ajili ya waombaji, watu ambao wanataka kukuza huduma zao za uombaji. Taenda kuwa nao darasa hiyo Jumapili ya tarehe 15 kuanzia saa 9 alasiri. Wako watu wamekuwa na huduma ya uombaji, lakini huduma zao zimekuwa wana struggle, wanahangaika. Lakini pia yamkini hata wewe ambaye unatamani kuungana pamoja nasi ukajifunze kujua kuomba ipasavyo, ukue katika kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha kuomba. Hebu njoo, tutakuwa na darasa hili, Roho Mtakatifu ataenda kutusaidia pamoja kujifunza. Lakini katika siku zote hizi tutakuwa na huduma za maombi na maombezi kwa watu wenye shida mbalimbali. Njoo, tutakuja tuombe kwa ajili yako. Njoo wewe ambaye unasumbuliwa na jambo lolote, ikiwa ni kwenye mwili, ikiwa ni kwenye ndoa, ikiwa ni kwenye mahusiano, ikiwa ni katika mambo ya kiuchumi, ikiwa ni katika mambo ya kiroho, ikiwa unasumbuliwa na nguvu za giza, njoo. Bwana Yesu anaponya. Bwana Yesu anaponya. Maandiko yanasema kwamba Mungu alimpaka mafuta Kristo Yesu ili kuwaponya watu. Na Bwana Yesu alivyopaa kwenda mbinguni, upako huu, nguvu hiyo aliiachilia juu ya kanisa. Aliiachilia juu ya kanisa kwa Roho wake Mtakatifu anayetenda kazi ndani yetu na juu yetu hata leo. Njoo, tutakuhudumia. Semina hii inafanyika katika ukumbi wa kwa Kanindo. Ukiwa unatoka roundabout ya Nachingwea mjini unaelekea barabara ya Masasi, mkono wako wa kushoto jirani kabisa na soko la Mbagala, ndipo ukumbi huu upo. Hebu njoo, lakini pia usiache kumjulisha pia na mtu mwingine ambaye unatamani tushiriki baraka hizi pamoja naye. Marko sura 9 mstari 38 mpaka 50, uko ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu kutoka katika neno hili. Maandiko yanasema hivi: Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, Kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mdogo wa wadogo hawa waaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu na chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninapenda nikasema ujumbe huu wa kinabii kwa ajili yako katika siku njema hii ya leo. Bwana Yesu anazungumza maneno mazito sana kwa habari ya ufalme wa mbinguni, kwa jinsi ambavyo tunapaswa kumtumikia kwa utakatifu ili tukaweze kuurithi ule uzima wa milele. Anasema ya kwamba ni heri mtu aingie katika ufalme wa mbinguni akiwa viungo vyake havijakamilika kuliko kwenda jehanamu na viungo vyako vikiwa vimekamilika. Haitakufaidia kitu uende jehanamu na viungo vyako vikiwa vimekamilika. Anasema haitamfaidia kitu. Mahali pengine Bwana Yesu anazungumza thamani ya nafsi ya mwanadamu, ya kwamba thamani yake haiwezi ikalinganishwa na kitu chochote. Hauwezi ukanunua thamani, huwezi ukainunua nafsi ya mwanadamu. Unaweza ukanunua vitu vyote duniani, lakini huwezi ukanunua nafsi ya mwanadamu, kwa sababu nafsi ya mwanadamu ni ya thamani mno mno, ni ya thamani mno. Na ndio maana Kristo anajaribu kutoa maneno haya akisema kwamba ni heri upungukiwe na viungo fulani fulani vya mwili, lakini uweze kuurithi uzima wa milele. Ni heri uingie na upungufu wa mwili, wa viungo katika mwili, upungukiwe jicho, upungukiwe mkono, upungukiwe mguu, lakini uzione mbingu, kuliko kuingia katika jehanamu ukiwa na viungo vyako kamili. Jambo hili huwa linapenda sana kunitafakarisha mambo ambayo wanadamu tunayapitia. Katika hali ya kawaida, unaweza ukaona watu ambao viungo vyao havijakamilika, lakini wamejitoa kweli kweli kumtumikia Mungu. Unaweza ukawakuta watu ambao wana upungufu wa viungo katika miili yao, lakini wamejitoa kumtumikia Mungu. Unaweza ukawakuta watu ni vilema, unaweza ukakuta watu yamkini hawasikii, lakini wamejitoa kumtumikia Mungu. Hawaachi kwenda kanisani kumtumikia Mungu, hawaachi kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika maisha yao ya kila siku. Wakati mwingine wanajaribu kuwaza, iweje kwa mtu ambaye ana viungo viwili, ni mzima kabisa, kwa nini yeye ashindwe kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Shida iko wapi? Lakini leo hii usikie wewe ambaye hujajitoa maisha yako kumtumikia Bwana Yesu, ninaomba usikie ujumbe huu. Itakufaidia nini kuingia katika jehanamu lakini ukiwa na viungo vyako vyote? Itakufaidia nini? Faida yako itakuwa wapi ukatupwe katika jehanamu ya moto ukiwa na viungo vyako kamili? Itakufaidia nini, mpendwa msikilizaji wangu? Itakufaidia nini? Hebu utafakari asubuhi ya leo, hebu utafakari Ijumaa hii ya leo. Itakufaidia nini uingie jehanamu wakati viungo vyako vyote unavyo? Badala ndiko anasema kwamba ni heri ukaenda mbinguni hata kama una upungufu wa viungo katika mwili wako. Ni heri kuliko kwenda jehanamu ukiwa na viungo vyako kamili. Haitakufaidia kitu chochote, haitakufaidia kitu chochote. Mpendwa msikilizaji wangu, ni vizuri ukachukua maamuzi leo, Wewe ambaye umekuwa haumtumikii Mungu, ni vizuri ukachukua maamuzi leo ukaanza kumtumikia Mungu. Ni heri ukaingia mbinguni hata kama mkono wako mmoja hauna, mguu wako mmoja hauna, lakini ukazione mbingu. Nimeona watu mbalimbali chini ya jua hii wakimtumikia Mungu pamoja na kwamba wana upungufu wa viungo katika miili yao. Nimeona watu wakijitoa kumtumikia Mungu. Kwa nini wewe usiweze kumtumikia Mungu pia? Wewe ambaye Mungu amekupa viungo vyote vimetimia, kwa nini usimtumikie Mungu? Una mikono miwili, una macho mawili, umekamilika, huna kilema, huna udhaifu wote. Kwa nini usijitoe kumtumikia Mungu? Unadhani ya kwamba ratiba ya uhai uko nayo mikononi mwako? Wiki iliyopita kuna mzee mmoja ambaye amefariki mtaani kwetu, mzee ambaye tumekuwa tukifahamiana naye sana, mzee ambaye amekuwa akitaniana na vijana na watu wa marika mbalimbali. Alivyofariki, kwa kuwa sikuwa karibu, nilivyorudi Dar es Salaam siku ya maziko yake, nikaanza kuwauliza marafiki zangu, ni nini kimetokea kwa ajili ya mzee huyu? Aliugua nini hata amefariki ghafla namna hiyo? Rafiki yangu mmoja akanisimulia kwamba hakika hakuwa anaumwa, lakini ilitokea tu jioni moja, ilikuwa ni usiku mmoja, akajisikia kwamba hajisikii vizuri. Alivyopelekwa hospitali akafariki hapo hapo. Nikamwambia hili ni somo zuri sana kwetu sisi ambao tuko hai, ya kwamba wakati wote tukae tukiwa tumejiandaa, maana hatuna ratiba na Mungu, hatuna ratiba ya uhai wetu na Mungu. Hakuna mtu ambaye anajua ni wakati gani Mungu atakuja kuhitaji nafsi, atakuja kuhitaji roho yake, ni wakati gani. Hakuna mtu anayejua. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba atakufa lini, atakufa kwa aina gani ya kifo. Haujui ya kwamba katika kifo chako utapata nafasi ya neema ya kutubu. Hautapata nafasi hiyo. Si kila mtu anapata nafasi hiyo ya kutubu. Si watu wote wanaweza kupata nafasi ya kutubu, kama yule mhalifu aliyekuwa pale msalabani na Kristo aliyepata neema siku ya mwisho, siku yake ya mwisho kabisa akapata neema ya kutubu. Lakini mhalifu mwenzi aliyekuwa naye hakupata neema hiyo. Kwa hiyo si wote wanaweza kupata neema hiyo. Unapoisikia sauti ya Mungu ikizungumza nawe leo, ni vizuri ukachukua hatua. Ni vizuri ukafanya moyo wako kuwa nyama, ukachukua hatua ya kufanya toba. Maandiko yanasema kwamba leo hii mkisikia sauti ya Roho Mtakatifu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Msikilizaji wangu, siku ya wokovu ni leo. Wokovu huwa sio kesho. Wokovu ni leo. Yesu anapozungumza nawe, chukua hatua. Usimfanyie ujeuri Roho wa neema. Usimfanyie ujeuri Roho Mtakatifu. Usimfanyie jeuri. Ni vizuri ukapokea wito huo ambao Yesu anazungumza nawe kwa habari ya toba. ITAKUFAIDIA nini uende jehanamu na viungo vyako kamili? ITAKUFAIDIA nini, msikilizaji wangu? Ni vizuri leo ukachukua nafasi ya kumwamini Yesu na kuanza kumtumikia mara moja, na ndivyo ambavyo Mungu atakupa neema ya kukustawisha. Utastawi, utastawi na kukua na kumjua mwana wa Mungu na Yesu Kristo ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yako. Msikilizaji wangu, nataka nikaombe kwa ajili yako, lakini kabla sijaenda kuomba, ningependa sana nikukumbushe mtu anachingwea ya kwamba wiki ijayo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutaenda kuwa na semina ya neno la Mungu ambayo tutafanya maombi na maombezi kwa watu wote. Tutafanya maombezi kwa watu wote. Ninakuomba msikilizaji wangu, unasikia tangazo hili, wewe mtu anachingwea, karibu Ijumaa ijayo, Jumamosi na Jumapili, tuje tujifunze neno la Mungu, lakini pia tutaenda kufanya huduma ya maombi na maombezi. Unajua mtu ambaye ni dhaifu, mlete tuje tuombe naye. Yesu anaponya, Yesu anasamehe, Yesu anaokoa, Yesu anaweka watu huru. Njoo, tutakuja tuombe kwa ajili yako. Semina hii itakuwa inaanza saa 9 alasiri kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi. Itaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12. Lakini kwa siku ya Jumapili asubuhi tutakuwa na ibada kuanzia saa 2:30 na jioni nitakuwa na darasa maalumu kwa ajili ya waombaji. Mungu ameweka ujumbe maalumu kwa ajili ya waombaji wanachingwea, watu ambao wanatamani kukuza huduma zao za uombaji. Mungu amenipa ujumbe maalumu kwa ajili yao. Kwa hiyo nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kuona huduma yako ya uombaji inakuwa. Maombi na maombezi yatafanyika kwa watu wote kwa siku zote ambazo tutakuwa tukifanya semina hii. Na semina hii itaenda kufanyikia katika ukumbi wa kwa Kanindo. Ukiwa unatoka roundabout ya Nachingwea mjini kuelekea barabara ya Masasi, mkono wako wa kushoto jirani kabisa na gongo, amini, Jirani kabisa na soko la Mbagala ndipo ukumbi huu unapopatikana, na watu wengi hapa Nachingwea wanaofahamu ukumbi huu. Ambao usiofahamu, hebu ukifika katika soko la Mbagala, hebu ulizia ukumbi wa kwa Kanindo, ulizia, watakuelekeza huko jirani kabisa hapa utafika, nasi tutaenda kujumuika pamoja nawe na itakuwa ni jambo la neema na la furaha kabisa. Nami nataka niombe kwa ajili yako wewe msikilizaji wangu ambaye unasikia sauti ya Roho Mtakatifu siku ya leo ya kwamba unataka kumrudia Mungu ukamtumikia Bwana Yesu akusamehe dhambi zako, aondoe uovu wote ndani yako na kwamba ukaanze kumtumikia. Ningependa kuomba kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, nakushukuru sana kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye anasikia ndani ya moyo wake ya kwamba anataka kukurudia wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba yangu, ninaomba ukampokee, maana amesikia sauti yako. Wewe mwenyewe unasema kwamba siku ya wokovu ni leo. Tukisikia sauti yako tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Msikilizaji wangu huyu hajafanya moyo wake kuwa mgumu kwako, ndio maana anatamani neema hii ya wokovu katika siku njema ya leo. Baba, ninaomba ukampokee kama jinsi alivyo. Naomba umsamehe uovu wake, makosa yake na dhambi zake, katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, hebu fata sala hii pamoja nami. Hebu sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuomba unirehemu uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi mara kwa mara, nikastahili hukumu yako. Baba, ninakuomba unirehemu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. E Yesu, ninaomba unirehemu. Naomba unisaidie kusimama imara katika wokovu, katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako ambaye ni mdhaifu katika mwili wako. Yamkini unaumwa, yamkini una jambo ambalo linakutatiza, unatamani Mungu akaingilie kati jambo hilo, na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu mwenye nguvu, nguvu zina wewe. Hakuna Mungu mwingine ambaye ana nguvu kama wewe. Miungu yote haiwezi kukufikia Mungu neema na nguvu uliyo nayo, e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ni mdhaifu katika mwili wake, roho yake, nafsi yake. Ninaomba Mungu wangu ukapate kumponya na kumwokoa. Ninaomba Mungu ukaingilie kati situation hii ambayo Mungu anaipitia. Bwana, ninaomba ukaingilie kati na ukaweze kumwokoa, ukaweze kumweka huru. Na kuomba Mungu wangu mwenye nguvu ukamweke huru. Baba, ninakuomba ukamweke huru msikilizaji wangu huyu. Yehova, ninaomba ukaingilie kati shida, adha na mateso ambayo Mungu anayapitia. Angalia mateso anayopitia kwenye ndoa yake. Angalia mateso anayopitia kwenye kazi yake. Angalia Mungu adha ambayo anaipitia kwenye biashara yake. Mungu uliye hai, ninaomba Mungu ukaingilie kati. Mtembelee Mungu Ijumaa hii ya leo, ukaingilie kati e Bwana. Ingilia kati Mungu. Baba yangu, ninaomba ukaingilie kati katika jina la Yesu. Yehova, ninaomba ukaingilie kati Bwana wangu, Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni. Ninaomba Bwana ukaingilie kati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wako na fadhili zako Mungu zikapate kusimama juu ya msikilizaji wangu huyu, nawe Bwana ukamweke huru katika jina la Yesu. Ninakataa kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, kila uonevu wa kuzimu ambao umefanywa juu ya msikilizaji wangu huyu. Baba, ninaupinga katika jina la Yesu. Ninaondoa uchawi kwenye mwili huu, ninaondoa uchawi kwenye biashara yake katika jina la Yesu. Pepo wachafu, majini ambayo amekuwa akimtesa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakukemea ewe pepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru umwache mtu huyu kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka ndani yake, toka katika nyumba yake, toka katika biashara yake katika jina la Yesu. Baba, ninamfunika msikilizaji wangu huyu kwa damu yako Yesu inenao mema, ikanene mema juu yake, na ukapate kumjalia neema ya kuingia na kutoka katika maisha yake katika siku ya Ijumaa ya leo. Nawe Bwana ukapate kumbariki sawa sawa na wingi wa fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Msikilizaji wangu, naomba wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki cha Amka na Yesu kila siku saa 11:30 mpaka saa 12, ukawe balozi mwema kumjulisha na mwingine, ili tukaendelea kupokea baraka za Mungu kila siku saa 11:30 mpaka saa 12. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Ikiwa utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kuniambia tuombe nawe binafsi, basi ninakuomba wasiliana nami kupitia namba 0758 443873.
Namba 0758 443873 au 0786 969273, 0786 969273. Nipigie simu au nitumie ujumbe, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Basi ninapenda nikutakia baraka za Mungu Ijumaa hii ya leo. Mkono wa Mungu wenye nguvu ukakuatamie wala usikuache, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.